Usalama wa viongozi nchini kutokana na ongezeko la mauaji ya viongozi na wachungaji, hususan vifo vya juzi vya mapadri wa kanisa Katoliki. Akizungumza katika kaunti ya Machakos, naibu gavana wa kaunti hiyo Francis Mwangangi amesikitishwa na mauaji yanayoendelea nchini. Mwangangi akimtaka rais na serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla kuzamia usalama wa Wakenya na viongozi ili kuepuka mauaji zaidi ya viongozi na wananchi. Aidha, amemtaka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kujiuzulu na nafasi yake kupewa Mkenya mwingine mwenye uwezo wa kutatua tatizo la usalama nchini.
Saa hii tuliona tulipoanza maandamano na ikiongozwa na viongozi wa Azimio, tuliona vile watu waliuawa, wengine wakapotea. Tumeona mambo ya Gen Z, vile watu wengine waliuawa, wengine wamepotea, wengine hawajawahi onekana. Saa hii tumeona kuna mauaji ya makasisi ambao kanisa tunajua ilisimama na serikali hii mpaka ikakuwa serikali. Tafadhali suluhisha haya maneno ya hizi vifo ambao watu wanauliwa, wengine wanakuwa wanapotea njia ionekani. Tafadhali hiyo maneno Kenya Kwanza sort out. Hatutaki maneno ya kupoteza makasisi wetu, hatutaki maneno ya Mkenya yeyote kupotea, hiyo hatutaki. Jukumu namba moja ni kuhakikisha ya kwamba kuna usalama wa kutosha kwa wananchi wao. Kenya Kwanza imeshindwa na hayo. Tumeona viongozi wameanza kuuliwa. Sasa tunawaomba, ikiwa mmeshindwa kuongoza nchi, ikiwa mmeshindwa kuleta usalama kwa Wakenya, ikiwa mmeshindwa kuhakikisha ya kwamba vitu ambazo zimemilikiwa na Wakenya zimelindwa ipasavyo, ikiwa mmeshindwa hayo yote, tafadhalini resign, mjiuzuru, muende nyumbani, Wakenya wachague viongozi ambao watawahakikishia usalama wao. Niambie mashirika ya serikali, serikali ya Kenya Kwanza, jameni, wachaneni kukimbizana na viongozi ambao ni wa opposition. Hii haifai. Hii tuliiona wakati William Ruto alikuwa anatafuta uongozi, watu wake wanashikwa, lakini leo ni rais wa Kenya, na wale walikuwa wanafanya hivyo bado wako Kenya hii. Saa hii Wakenya wakipiga kura muende nyumbani, wengine mtaanza kujificha. Mlikuwa mnafanya hii serikali itaanza kutukimbiza. Jameni, tuachane na hiyo. Let us be objective.
Kwingineko.